Mimi naweza nikasema ni mmoja kati ya watu ambao nimeanza kuona hustle zako kuanzia mwanzo.
Yeah.
Na okay, naweza ikawa labda sio mwanzo kabisa. Pale ndio ilikuwa mwanzo ama ulikuwa umeshaanza mziki?
Yeah, tumeonana 2017.
Yes.
Well, actually nilianza 2018 kwa sababu tumeanza kuonana THT, eh?
Yes.
Yeah. So 2018 ndo nikaanza rasmi. Kwa hiyo zile ndo zilikuwa stage zangu za kwanza kabisa. Za kwanza kabisa yani.
Kwa hiyo pale mi nilianza kuona hustle zako mwanzo kabisa mpaka ukaingia kwenye media kule nyimbo zinakuja.
Yeah. Yeah.
Tunasema kumbe anajua kuimba. Ile kumbe ilikuwa inatoka kwa baba, iko kwenye damu ya baba.
Yeah. Yeah.
Ameanza kitambo kidogo, hizo miaka miwili mitatu nyuma, na kitu ambacho mimi nimekipenda kutoka kwa Karen ni kwa sababu ni mtu ambaye ameonyesha kuwa na moyo wa kujituma kivyake vyake. Yaani kuonyesha kwamba naweza, mimi kama mtoto wa kike naweza na nina uwezo wa kujipush mwenyewe bila kupata support kwa sababu tu baba yuko kwenye media au baba anajulikana.
Yeah. Yeah, yes. Yeah.
Hapana. Hii ni kwa sababu ameona ana uwezo wa kufanya hilo jambo na akaamua kulifanya mwenyewe. Nilikuwa naona hata kwenye Fiesta ulikuwa unajitahidi, yani zile entrance zako, creativity zako.
Eh, creativities na vitu kama hivyo. Ya, lazima tuweke vitu vingi. Si unajua mimi kuwepo kwenye nafasi ya mziki watu walikuwa hawaamini na watu walikuwa kama bado hawajapokea, walikuwa wanaona ile "Ah, huyu anafanya hivi kwa sababu mzee wake yupo and atampush, atamsupport." So akaniambia mimi nanawa mikono, naomba ufanye kazi yako mama, toboa kivyako vyako and everything. Wewe ukisikia huna hela, ukiwa una njaa, ukiwa una nini, ukiwa na matatizo yamekuzidi, utarudi kwangu like, but for now jaribu kufanya vitu ambavyo labda mimi sipo, najua kwa sababu there's not it's not every day nitakuwepo na vitu kama hivyo, and I want you to shine on your own. Mi nisha shine, kwa hiyo sitaki ushine under me, you know?
Nataka uende mwenyewe.
Yeah, nataka ushine peke yako. Yeah.
Nilikuwa naona kama nikaa najiuliza mara ya kwanza unapanda jukwaa la Fiesta, niko hii ndio mara yake ya kwanza anapanda jukwaani, hata kuwa muoga muoga, unajua kuna ile mtu unakuwa una shake shake, lakini haikuwa hivyo, ilikuwa tofauti na ma confidence.
Yeah. Yeah. No, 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 ilikuwa hivi. Ah, wewe
Yani kama ungemuona Karen tena ndo anawa direct kabisa dancers wake, yani ile we utaingia hapa hapa, utaingia hivi hapa, itakuwa hivi.
Tira. No.
Ile confidence ilikuwa yatoka wapi?
Trust me, unapokuwa pale lazima uonyeshe watu kwamba I can do this. Yaani naweza kuwa manage nyie wote hapa, mmekuja kwa sababu yangu. Lakini kule moyoni uwaga kunawaka moto, yaani we, Mungu wangu, hawa watu ni wengi, ni wengi. Ukitaka kuona msanii alivyo, mwangalie akiwa ameingia ndani backstage. Haswa kwa msanii mpya kama mimi kwa kipindi kile, utaona tu watu wananituliza tuliza nini, but I don't wanna show it.
Yeah.
Nikipanda kwenye stage nakuwa tu mtu mwingine. Yeah. Lakini uoga upo, yani uoga lazima uwepo, ila ukishapanda, zikishapita dakika kama 2 unaona ah, this is just normal, ngoja tu nimalizie.
Lakini so far
Yeah.
kwa hiyo na ulipokuwa unaanza kurekodi, turudi kwenye upande wa audio, ni wewe mwenyewe ulikuwa unachagua producer kwamba mimi nataka nifanye kazi na mtu fulani, na je, wewe approach yako wakati ukiwa unaenda ilikuwa vipi?
Yeah. Mm.
Yani tayari walikuwa wameshajua wewe ni mtoto wa nani, ama walikuwa wanakuchukulia tu kama huyu ni mtu mpya kaja kwenye game ya mziki, au ilikuwaje?
Yeah. No, mi tayari nishakuwa maarufu toka niko shuleni bado. And that's why nikachagua kuingia THT kwa sababu pale Boss Ruge alikuwepo, obviously support ilikuwa kubwa, ma producer THT wapo.
Yeah.
So tulikuwa tunalelewa kimuziki, tunapewa beats kama waandishi wapo wanatuandikia na vitu kama hivyo, assistance ipo ilikuwa nzuri. Yeah, kwa hiyo haikuwa ngumu tofauti na kwamba ningeanza kwenda sehemu zingine lazima ningekuwa judged kwanza. Unajua kweli wewe au umekuja tu kupoteza muda hapa na vitu kama hivyo.
Yeah.
Na I wasn't ready mtu kunikatisha tamaa. Nikiamuaga yani kitu changu, hey, nimeamua haswa. Nobody can let me down. So nikasema ngoja niende THT, watanilea and watanisogeza kwa namna moja ama nyingine. Yeah.
Na kabla hujaingia studio, ni nani ambaye alikufundisha kuimba? Ukasema yani, sawa ulikuwa una kipaji na unajua, lakini lazima kulikuwa kuna mtu mwingine, unajua kuna zile notes, namna ya kukaa na kuandika.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni nani alikutrain kwenye hiyo section?
Ah, siku ya kwanza naingia studio nakumbuka nilikosea mara nyingi sana sana. Unajua kuna namna ya kuimba live na kuna namna ya kuimba ukiwa unarekodiwa kwenye record sessions. So Kuna kupayuka, kuna kutoka nje ya nini, usiimbe kama unaongea na vitu kama hivyo. So nimerekebishwa mara nyingi sana sana sana. Ukiachana na THT, kuna vistudio hivi nilikuwa naendaga hivyo back then vidogo vidogo. So huku at least nilikuwa najenga confidence yangu pamoja na experience.
Confidence.
So watu wengi sana wamenirekebisha ya katika safari yangu ya mziki, na mwisho wa siku nimekuja kuwa nguli. Yeah.
Wakati unaingia kwenye mziki, kwenye industry inaonekana kama watoto wa kike huwa wanakutana na mengi.
Yeah.
Kuna wanaume, kuna madawa ya kulevya ya kila aina, kuna kukesha, kukaa kwenye magrupu ya watu ambao wengine hawana mwelekeo.
Yeah.
Tumeona yani wasanii wengi ambao wanaharibikiwa wakiwa wameingia kwenye industry. Wewe wakati unaingia, babako alikuhusia chochote ama alikuwa maybe ana wasiwasi, mamako naye pia alilipokeaje? Kwa sababu unasema sawa mama alikuwa mwanzo hakuwa anakubali.
Yeah.
Je, yeye kilichokuwa kinamfanya anaingiwa na wasiwasi au na uoga wa wewe kukuruhusu ilikuwa ni jambo gani?
Nadhani mziki tunauona umebeba vitu vingi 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 sana ambavyo kijamii, hata tunavyoongea sasa hivi recent, nadhani tunaelewa kijamii bado vinarudisha sana watu nyuma and vinakatisha sana tamaa, haswa kwa wazazi ama kwa watu ambao wametulia. Kwa hiyo mi mama yangu personal alivyosikia masuala ya mziki, moto uliwaka. Akaniambia ni kama unataka kufanya mziki huko hapa kwangu hapana, siwezi. Hayo mambo sijui nini nini nini, wewe akili zako mwenyewe zilivyokuwa fyatu. Usije ukaniharibia mimi kwangu, sitaki. So tukajaribu kunegotiate lakini alikataa. Kwa hiyo ikabidi sasa niondoke nyumbani. Unajua, afu ukishakuwa msichana, si unajua unaona kama bwana mimi naweza kila kitu.
Ya, natakiwa ulienda kukaa kwako sasa mwenyewe.
Yeah. Nikaanza sasa kukaa kwangu. Katika kukaa kwangu ndo nikaja THT. Kuja THT sasa, si unajua Boss Ruge haezi kwenda kiholela holela. Mimi nataka kuongea na wazazi, nataka nini?
Tetemeka kuoga.
Kwa hiyo mtoto natetemeka. Mama huku nimeondoka nyumbani, hajui hata ninapokaa, nilienda tu kupanga. Si unajua zile kwamba I want to do my own thing. Kwa nini haniachi nikafanya?
Ah, ndo kipindi kile alihitaji mama aje.
Yes. Yes, akamuita ofisini. Basi akasema mama sasa akapigiwa simu. Akasema mimi hata sijui anapoishi and sikukubali kuhusu mziki.
Nakumbuka hiyo siku.
Kwa hiyo sasa Boss Ruge ikabidi amuite ofisini. Aanze kumwambia ujue mtoto bwana yuko consistent na vitu vyake, anapenda sana mziki, kwa nini usimpe chance nini?
Eh.
Kwa mama akamwambia basi kama ni hivyo arudi nyumbani afanyie from home. Kwa hiyo ikabidi bosi anifukuze, haya funga vilago vyako mama, chukua rudi kwenu.
Yeah.
Kama kweli unataka kusaidiwa na haya mambo ya mziki, rudi nyumbani. So yeah, I had to go back home and kuanzia hapo tukaanza kupatana. Kwa hiyo kuhusu mziki namtumia na yeye anaangalia, okay, sio mbaya, ni nzuri, unajitahidi. Haya, na unajitahidi mpaka sasa hivi ameshazoea. So sasa hivi ana support fully.
Oh.
Yeah.
Kwa hiyo kuna zile studio session ambazo nyingine zilikuwa kwa sababu mara nyingi huwa studio watu wanarekodi hata mpaka usiku.
Yeah.
Saa 6 usiku sometimes watu wanakesha.
Yeah.
Wewe ulikuwa unakutana na hizo sessions za usiku na je nyumbani walikuwa wanaichukuliaje?
Ilikuwa inakuwaje?
Ya?
Kwa sababu baada ya kuongea na Boss Ruge vile, akafungua moyo. Kwa hiyo mara nyingi hata gari alikuwa ananipa. Okay, kama unaenda kwenye mitikasi yako ya nini, lakini make sure unanipigia simu, make sure unanijulisha uko wapi na vitu kama hivyo. So nikawa tu nafanya. Yeah, na nilikuwa on a very safe side. Nikafanya vizuri tu. Yeah.
Na mziki ukaenda na sasa hivi uko vizuri na by the way amepata tuzo.
Ukaenda. Yeah, sasa hivi niko vizuri. Na by that time, yeah, by that time nilikuwa naishi Kigamboni Kibada. So you can see how far I was willing to go just to proceed with my career.
Yeah.
Nilikuwa mbali sana, yani sana. So mchezo.
Kwa hiyo ilikuwa usiku lazima urudi mpaka Kigamboni.
Yeah, Kibada. Kwa narudi kila siku usiku sana.
So finally ime pay off.
Ime pay off ndugu yangu.
Na awards
Yeah.
umerudi nazo nyumbani.
Yes, nimerudi nazo nyumbani. I was so happy, very happy.
Walivyokuitia, walivyokujulisha kwamba umewekwa kwenye kategori za tuzo, ulichukuliaje?
Yeah.
Kwa sababu tayari ulikuwa unaona kama kuna wengine pia wanafanya vizuri kwa hapa kwetu.
Wapo, eh. Kiukweli zile tuzo nilivyowekwa nilijua tu nitashindwa. Sisemi uongo. Na sikuwahi kupata tuzo before.
Kwa nilivyotafutwa nikaambiwa fanya procedures za kuomba uwekwe kwenye nominations na vitu kama hivyo, uombe watu wakupigie kura uwe nominated ili uweze kupata tuzo. Lakini nikasema hizi no, siwezi kupata. Haiwezekani.
Lakini kwa sababu ngoja tujaribu tu.
Lakini let me just do it. And nikawa nafuata procedures vizuri, nafanya kila kitu, naomba kura. Mi kwa kuomba kura tu si jambo. Nadhani watu wananijua kwenye ma status, ma Instagram huko, naomba kura hatari. So it finally paid off. And tukafanya procedures, wakafanya utaratibu mzuri wa sisi kufika Zambia, mimi pamoja na my manager. Tukafika, wakatupokea vizuri sana, hospitality kubwa, na mwisho wa siku tukaenda usiku wa tuzo. Lakini niliambiwa before mambo ya tuzo na nini, sisi tunakuhitaji kwa ajili ya performance.
Oh.
Hiyo tuzo tutaangalia kama utaweza kupigiwa kura uwekwe kwenye nominations. Kwa mimi akili yangu nzima ilikuwa imejaa kwenye performance. Walau niende tu huko Zambia wanione, mataifa mengine wanione,
Na mimi niongeze kwenye CV yangu.
nika perform. So nilivyoambiwa pia nimeweza kuwa nominated, I was more happier, you know? Yeah.
Okay. That's nice. Tuna mengi sana ya kuja kuendelea kuzungumza hapa kwenye The XO. Leo tuko na Karen, mtoto wa Gardner. Na by the way, kama ulikuwa ujui, Gardner zamani kabla hajaingia ile rasmi kwenye industry, alikuwa na duka la cassette. Ndio maana na mtoto amependa mziki, kwa hiyo iko kwenye damu ya baba.
Yeah. Zamani sana ilikuwa inaitwa G's Vision. Naona atakuwa na smile hapa nikilia nalitaja.
Mwanza hiyo.
Kitambo.
Mimi naitwa Tira, hii hapa ni The XO.
The XO. Kisses and Hugs.